Mambo lazima tukikaa tuangalie vipi sisi tunaweza kuifata dini yetu kwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mifano, maana sisi tunababaika na watu wanaosema lugha mbalimbali. Sisi hatutaki lugha mbalimbali kwamba mtu kakushanya lugha ambazo hata kama mtu atalewa anaweza kusema. Mwenyezi Mungu atuepushe, lakini akitokezea mtu ukimjia ujahili siku moja alewe, wallahi atazungumza lugha hajapata kuzisema. Atazungumza Kitaliano, Kimarekani, Kifaransa. Watu fulani halikusoma lakini leo linabonga kweli kweli. Kwa sababu gani? Akili kaipoteza. Kumbe kuzungumza lugha nyingi wakati mwingine sio kwamba ndo ilmu, akili ishapotea, inazungumza kila lugha. Ili iwe ile lugha atakapozungumza mtu, lugha itakuwa ina thamani, lugha ambayo atakayozungumza ndani yake ina uchamungu. Hapa lugha itakuwa ina thamani sana, akijifunza lugha ya aina yoyote. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardh wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanukum inna fi dhalika la ayati lilalimin. Huyo ndo Mungu anasema katika maumbile yake kuiumba mbingu na ardhi, na watu wakapata mabadiliko, ikapatikana change kati ya watu wote ni wanadamu, si change ya rangi tu peke yao. Kwanza imeanza ndimi, wakawa hawa wanazungumza lugha hii, wale kule wanazungumza lugha hii, na wengine wanakuwa rangi hizi, na wengine wanakuwa rangi hii, huyu kawa mweupe, huyu kawa mweusi. Haya hayawababaishi watu wasomi, hizi ni dalili tu kwa watu wasomi, wanajua haya ni mambo ambayo kayafanya Mungu. Leo mtu akizungumza lugha nyingine tukaichukua kule, kwa kuwa yeye rangi yake ni nyeusi, lakini kazungumza lugha pengine ya watu weupe, basi tunamuona mtu wa maana sana, japo kama atatuambia Mungu hakuna, tunamuona mtu wa maana sana. Hili jamaa bwana linazungumza, tena hili jamaa bwana. Wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanukum inna fi dhalika la ayati lilalimin. Hizi ni dalili bwana tosha kwa watu wenye ilmu, hawababaishwi na Kiingereza. Kitakachowababaisha zaidi ili waweze kushtuka, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sio what is this, how are you, fine. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhum zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wow. Sasa leo unababaika, unaambiwa tunakuleteni msomi, tunakuleteni msomi amemaliza huyo vyuo, anaweza kuzungumza na watu walioamini, hajazungumza aya wala hadithi, eti kwa sababu amezungumza Kiingereza, eti kwa sababu kazungumza Kitaliana. Kazungumza Kitaliano, watu mtu wa maana sana. Muumini wa kweli anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pale anapotajwa tu moyo unakunashtuka. Sio akitajwa fulani fulani ambaye hahusiki kabisa, atakapotajwa Mungu nyoyo ndio inashtuka. Na tunapowasomea aya zetu imani zao zinapanda. Je, jiangalie we na mimi, sifa hizo zipo?
Watu zinasoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimaliza wanapiga ngoma. Angalia mikutano ya siasa. Je, imani zao zinapanda? Wakimaliza wanatukanana. Kimaliza Qur'ani tu tena watu anatafutwa, maana yule msomi ambaye anaaminika. Watu ile inamaliza tu ile Qur'ani, anamaliza tu anafunga watu unamsikia mtu anapiga ngoma kwanza nzito kokokokokokoko, maana sasa kutukanana tayari na ufisadi tayari. Lengo imeanzishwa Qur'ani kwanza. Wako wapi hawa watu kama hawa? Tunatafuta laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko wapi? Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, mie kwa vile leo inshallah nimeonekana nipo kwenye kikao kidogo, nimekaribishwa na mimi nimekukaribisheni, hamjanikaribisha nyie tu, kwa sababu kumkurubisha mja umpeleke kwa Mola wake. Na mimi mliponikaribisha mnilipeleka kwa Mungu, na Mungu alinichagua mimi leo nizungumze na nyinyi. Kwa hivyo kwanza nawapa pongezi ndugu zangu kwa kupeleka ujumbe wa hali mbalimbali, kina Sheikh Amiri Haji na Sheikh Mati na wengineo. Kaskazini bado inanasua, inajinasua nasua, lakini hali mbaya, watu washakuwa majeruhi na wengine washakufa. Kufa si lazima kutokezee maafa. Hili ndo ajabu, bajeti ya kufa watu wanafikiria mpaka wazame kwenye meli. Bajeti ya kufa watu wanafikiri mpaka zipinduke ndege. Bajeti ya kufa mbaya sana, watu walokufa nyoyo kuliko walotolewa roho zao. Bajeti ya kufa nyoyo mbaya. Leo hesabu iko wapi ya watu walokufa? Unaweza ukamhesabu jamaa yako marehemu, lakini kumbe wewe ndo marehemu au mie marehemu. Mwenyezi Mungu atunusuru na kifo ambacho cha nyoyo kibaya sana. Ndo mtu utamtolea mawaidha aishe, yeye yuko kwenye kutoa pumzi tu na kurejesha, nyoyo imekufa, roho ipo, lakini ujue huyu ndo ana kifo kibaya. Bora angeangukiwa na nyumba ya gorofa na maiti yake isipatikane, tukajua kwamba yule jamaa ameangukiwa na nyumba ya gorofa na maiti haikupatikana, kuliko jitu liko hai halitaki kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, linafanya kibri na jeuri. Huyu kafa nyoyo. Aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Kifo hichi ni kibaya sana. Watu wanatizama kifo cha ukimwi, sema kafa ukimwi bwana, kafa ukimwi bwana. Huyu asingekufa ukimwi kama haijafa nyoyo. Kafa nyoyo, sasa anakufa kwa ukimwi. Zinaa kaona kwake yeye kama mchuzi. Sema jambazi limepigwa risasi. Huyu kapigwa risasi na shetani kwanza, nyoyo yake ilikufa. Risasi ya pili imefuatia tu baada ya kwamba nafsi yake imejaa uovu. Mkiwaonya hawa, msiwaonye, hawaamini. Jamani, ujumbe ushaletwa. Ikitokezea kuwa ndio hawa anowazungumza Mwenyezi Mungu kwamba wakionywa wasionywe, hawa hawatoamini, wameshapigwa mihuri. Jambo baya sana hili. Lakini kwa kutokezea hali kama hiyo, si kama ndo tunyamaze tukae kimya. Sisi kwetu kumtetea Mungu ni ajira. Watu wamezingatia ajira, kuajiriwa pahala, lakini muumini yoyote asotaka ajira ya kumtangaza Mungu atapewa ajira ya kumtangaza sheitani. Na angalia sasa ajira ya kutangaza shetani Leo sijui usiku kutakuwa na hichi, tutakesha siye kumwasi Mungu mpaka asubuhi. Alokuwa na nafasi aje, wanawake bure, hata wanaume bure kwenda motoni, si wanawake tu. Haya yanapatikana vipi? Tutaweza kudhibiti hali hii? Ikifikia muda watu wakionywa wasionywe, hawasikii chochote, wamepigwa mihuri kwenye usikivu, kwenye uoni. Mwenyezi Mungu amepiga mihuri. Basi kifo hichi ni kifo kibaya sana. Hata kama mtu atasomewa risala papigwe na mizinga, hakusikia aya ya Mungu itamsaidia mizinga. Siku tatu wiki mtu hajazikwa, yanapangwa mazishi. Mbona siku alozaliwa hamkukaa bajeti? Au pengine mama yake kachelewa kumzaa huyu. Mbona hamkutafuta risala, mkatafuta na mizinga mkapiga? Leo mmemwona mtamu, mumsomee risala na mumpigie mizinga. Basi mizinga kaipiga mwenyewe na risala akashaipeleka mwenyewe kwa Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe inshallah. Muda umefikia kama hapa tu inshallah, nafikiria panatosha. Ya Mungu ni mengi wala hatuyeshi. Kama ilivyokuwa watu wanapofanya ufisadi hawamalizi kila hali wanafanya ufisadi, basi na ya Mungu vile vile. Ufisadi kwa kila aina. Siku hizi kuna dhambi za kila aina na kila mitindo ya dhambi itakuja. Tutakufa sisi, kuna dhambi hatuzijui, kuna watu watazianzisha. Na tutakufa sisi, kuna mema hatujayafanya, kuna watu watakuja wayafanye. Kwa hiyo unakuta huku na huku hayajesha, lakini uyatafute yalokuwa hayajesha mazuri, usitafute yalokuwa hayajesha mabaya, tutaangamia. Wa anta minal halikin, utakuwa ni mwenye kuangamia wewe au mimi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.